Katibu mkuu wa michezo Peter Tum, ambaye alihudhuria hafla hiyo ya uzinduzi wa mashindano ya mwaka huu, alisisitiza kujitolea kwa serikali kufanikisha makala ya mwaka huu.
Let me thank His Excellency the President for having the ambassador number one that to have ensured that most of these sporting activities that are currently have been earmarked to be held in this country continue to be hosted here.
Kinara wa shirikisho la riadha humu nchini Jackson Tuwei alitaja kuwa tayari wamewasilisha ombi la kujumuishwa kwa mashindano ya Kip Keino kwenye msururu wa Diamond League.
Most of the technical officials are from Kenya. So we have built this capacity and we'll continue building this capacity so that we can in the future, maybe next year or in the future, we can then host a bigger event. We would like to host a bigger event, including even the World Championships.
Mwaka huu fainali ya mbio za mita 100 zitamshirikisha mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano ya Olimpiki ya mita 200 Kenny Bednarek wa Marekani atakayepambana na mshikilizi wa rekodi ya mbio za mita 100 barani Afrika Ferdinand Omanyala.
We've never had a 4x1 field at the Olympics, so we want to push that team, and I'm happy that the team is very positive and we are training together. They are all under my program, and I'm hoping that we can improve the individual times, each one of them, and then when they become fast, then the relay team now becomes faster, because the only thing we need to work on is the individual effort and then now the baton exchanges.
Aidha, kampuni ya Absa ilitoa udhamini wa shilingi milioni 40 zitakazosaidia katika maandalizi ya mashindano hayo.
We remain very committed to continue with this endeavor, and specifically around athletics, which we have now selected as our flagship sporting event to support as a brand.
Mashindano hayo yanarejea katika uwanja wa Nyayo mwaka huu baada ya kuwa mwenyeji wa makala ya kwanza mwaka 2020.